Nichukue fursa hii tena kwa mara nyingine na siku nyingine ambayo Mungu ametujalia kukukaribisha katika simulizi yetu, simulizi inayojulikana kwa jina la Maono ya Mbinguni na Kuzimu, simulizi ya rafiki yetu anaitwa Chaula. Mimi ninaitwa Genius Amon, ndiye msimuliaji wa simulizi hii, simulizi ambayo ni maono aliyoonyeshwa mtumishi wa Mungu anaitwa Chaula. Ndiyo, karibu katika mwendelezo, ikiwa ni episode ya 13. Ninakuomba usiache kusubscribe, kulike pamoja na kutoa comment katika YouTube account yangu. Unaweza ukaingia YouTube, andika Genius Kweli. Genius inaandikwa Genius au Genius Kweli. Usiache alama, I mean usiache nafasi wazi, lakini pia usiandike kwa herufi kubwa, andika kwa herufi ndogo. Subscribe kwa kutoa support yako ili tuweze kuendelea mbele. Karibu. Nitaanza hapa tulipoishia. Tulishia eneo ambalo Chaula alipelekwa kwenye eneo ambalo aliweza kuona nguo nyingi zikifuliwa. Nguo zilikuwa zinafuliwa katika eneo ambalo ni kama ilikuwa ni kama mashine ya mbingu. Ingawa anasema yeye hakufunuliwa kujua mle ndani ni kitu gani kilikuwa kinafua zile nguo, ila aliona jinsi zilivyokuwa zinaingia na kutoka mle nguo, kadi zinavyoingia zikitoka zinatoka zimeng'aa zaidi ya mwanzoni. Anasema zile nguo zilikuwa zikifuliwa zinatoka zimenyoshwa huko ndani, zinazungushwa kwenye mkanda, zinaingia tena kufuliwa, zinapotoka na kuingia zikifuliwa na kutoka zinazidi kung'aa kuliko ule mwanzo. Zinapoingia tena zinazidi. Ni maelfu na mabilioni ya nguo, ni nguo nyingi sana, lakini kila zikitoka na kuingia zinazidi kusafishwa, zikitoka na kuingia zinazidi kung'aa. Hivyo ndivyo ambavyo Chaula ndugu yetu anasema. Sehemu ya 13 inaanzia hapa. Chaula anasema, sasa mimi nilipoona zile nguo, ubinadamu ulikuwepo ndani yangu bado. Nikasema ninaomba kuuliza. Akasema uliza. Nikasema mbona nguo ni nyingi namna hii? Nguo ni nyingi, watu duniani wanakataa wokovu. Atakayevaa ni nani? Akaniambia, ninyi kahubirini Injili, wakatae wasikatae, wakubali wasikubali, ninyi kahubirini. Kinachotakiwa ni kitu kimoja tu, kwamba Yesu atakaporudi asiwepo wa kusema sikusikia, kama ningesikia ningeokoka, ila sikusikia. Hicho kitu Mungu hakitaki, maana yeye ni mhukumu wa haki. Anataka awahukumu watu wote wahukumiwe sawasawa na lile neno walilolisikia. Wakakataa wasikatae, wakatae, lakini hubirini wasikie. Unajua, mahali hapa nataka kuwatia nguvu watumishi wenzangu. Unaweza ukafika mahali ukahubiri wiki nzima, hata mmoja anayeokoka hayupo, zaidi ya kukejeli. Usivunjike moyo. Hicho ndicho tulichopewa. Kuokoa ni kazi ya Mungu. Wewe piga kelele hata kama haokoki hata mmoja. Asante Mungu, masikio yao yako wazi, yanasikia. Wakahukumiwe sawasawa na lile neno walilolisikia. Yule malaika alisema, hubirini ili mradi waje wasikie, wahukumiwe sawasawa na neno walilolisikia. Akanambia, mavazi haya unayoyaona ni mengi kama unavyoyaona, kama ulivyosema. Wale watakatifu walioko kule wanaosifu yale mavazi uliyoyaona wamevaa, wamevikwa mavazi ya muda tu, lakini hili vazi linaloandaliwa hapa, linalofuliwa hapa, ndilo vazi rasmi.
ambalo parapanda ya mwisho ikipigwa, watakatifu walioko duniani wakinyakuliwa wakiungana na wale walioko paradiso, ndilo vazi watakalolivaa. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Chaula akiwa anazungumza alichokuwa anaambiwa. Ndiyo, anasema ndilo vazi watakalolivaa kuingia kwenye karamu ya mwanakondoo. Biblia inasema hata watangulia waliolala mauti wote tutafika kwa pamoja na tutavikwa taji ya uzima kwa pamoja. Akasema haya mavazi ndilo vazi rasmi yanayotengenezwa kwa ajili ya harusi ya mwanakondoo. Yale mavazi uliyoyaona yamevikwa mavazi ya muda. Nilipotazama nikasema, hiyo siku sijui tutang'areje. Hiyo siku kama hayo mavazi yanafuliwa na kung'ara vile. Ndiyo, haya ni maneno ya rafiki yetu anaitwa Chaula. Anasema, oh, mwimbaji mmoja akasema sipati picha za namna tutakavyokuwa, sipati picha namna watakatifu wakifika kwa baba yao. Mavazi yanavyofuliwa na kuandaliwa namna jinsi yalivyokuwa yanatengenezwa, tutakavyokuwa, sipati picha. Chaula anasema ninakutia moyo, ng'ang'ana, ng'ang'ana ukaione mbingu, ukayashuhudie haya ninayoyasema kwa macho yako, ukakielewe hiki ninachokisema kama mimi nilivyokiona siku ile. Basi akanitoa mahali hapo, akanipeleka sehemu ya viti vingi. Nilipokuwa nimeingia mwanzoni, nilipofika nilisema sikuona mtu mwanzoni pale kwenye vile viti vya mwanzo, kama unakumbuka, sikuona mtu ndani ya vile viti isipokuwa viti vingi. Lakini mara ya pili nilipoingia kule ndani nilikuta kuna mtu ameshika kitambaa, kitu kama kitambaa, anafuta viti, anavipanga, anaviweka vizuri, amekazana kuliko mashine ya umeme. Nilipomtazama sura, anafanana na ya yule mtu mlangoni nilipokuwa ninaingia mara ya kwanza kabisa nilipokuwa ninaingia. Nikamuuliza yule malaika, nikasema huyu mtu anafanana na yule niliyemkuta mlangoni mara ya kwanza, ni yeye au ni mwingine? Akasema hapana, ni yeye, ni yeye yule yule. Nikasema mbona namkuta huku? Akasema kumbuka alipokuwa akiondoka duniani alisema ninakwenda kwa Baba kuandalieni makao ili nilipo nanyi muwepo. Aliposema hivyo, kauli hiyo iliweza kunikumbusha, nikakumbuka kwamba hii ni kauli ya Mwokozi aliyenifia. Lakini sikupewa nafasi ya kwenda kumkumbatia, labda nimpe hai nijisikie vizuri kuwa karibu naye. Ndiyo, haya ni maneno ya rafiki yetu na ndugu yetu anaitwa Chaula. Chaula anasema malaika alisema, kumbuka alipokuwa anaondoka duniani alisema ninakwenda kwa Baba kuandalieni makao. Haya makao unayoyaona hayajaandaliwa na mtu yeyote yule, ila ndiye aliyeandaa, na muda wa kumkabidhi baba yake kazi aliyotumwa umekaribia. Maana nilimuuliza nikasema, kwa nini amekazana kiasi hicho? Akasema amekazana kwa sababu muda wa kwenda kumchukua bibi harusi aliyemdhamini kwa damu ya thamani umekaribia. Anataka huyo bibi harusi akifika akute kila kitu kimekwisha kuwekwa sawa. Atakapotukaribisha mahali pale alipopatengeneza, ndipo atakapokwenda kwa Baba na kusema, Baba, kazi ulionituma nimekwisha kuimaliza. Huyu ndiye bibi harusi uliyenituma nikakununulie kwa damu ya thamani. Ndipo atakapo Madaraka kwa baba yake. Lakini sasa hivi hajakabidhi, kwa maana bado hajampeleka nyumbani kwake alikokuandaa, bado hajatupeleka. Hawezi kutulia. Ndio maana Biblia inasema amekaa karibu na Baba akituombea. Maana yake bado hajakamilisha. Akisha kukamilisha kutufikisha kwa baba yake, ndipo atakapokabidhi kwa Baba na kusema, ulichonituma nimemaliza. Akanitoa hilo eneo, akanirudisha eneo la nje. Kweli kwenye kiti sikuona mtu. Tukatoka nje. Yani nilipokuwa natoka nje kule getini kabisa, nilipokuwa naingia mwanzoni kabisa sikuona mtu pale ambako nilipokuwa naingia nilimuona. Kwa hiyo akanirudisha nje, tukatoka nje, tukatembea kama hatua 15 kufika kule mbele. Yule malaika akasema, sasa ninakwenda kukuonyesha jehanamu ya watu waliozijua siri za Mungu kisha wakazipiga teke, wakaona hazifai, wakafa kabla hawajatubu. Imetengwa na ukali wake jehanamu yao imeongezeka ukali mara 7 kuliko ile ya mwanzo. Nilipokuwa nikiambiwa hilo neno, niliposikia likiingia masikioni mwangu, laiti kama ningelijua njia ya kurudia, ningerudi. Kama mateso ya jehanamu ya kwanza yalikuwa vile, je, haya ni ya namna gani? Haya ya pili, jehanamu ya pili imeongezeka ukali mara 7. Itakuwaje? Mbona siwezi kustahimili huko? Raha yote niliyoipata uzima wa milele ikaanza kupukutika. Laiti ningelijua njia ya kurudi, ningekataa kwenda, lakini ili ni lazimu niende, maana waliokuwa wakinipeleka ndio walionichukua. Haya ni maneno ya rafiki yetu na ndugu yetu anaitwa Chaura. Hii ilikuwa ni sehemu ya 13. Tukutane katika sehemu ya 14 ili tuweze kujua hiyo jehanamu ya pili ina mazingira ya namna gani na inafananaje. Ninaitwa Genius Amon. Karibu tukutane kwa wakati mwingine. Bye bye.